Kuna watu walitamka wewe ni tasa, leo tasa umeisha kwa jina la Yesu aliye hai. Leo natuma jeshi la malaika likaingie kwako, likalete habari mpya kabisa. Yesu akakuinue watu wakukuletea habari ya kukupa tumaini, habari la kukupa matokeo. Wachawi walioleta habari ya kuumia kwako leo wafyekelewe mbali kwa jina la Yesu aliye hai. Wakatae, wapinge, wakubali, wasikubali, ila ndani ya mioyo yao wanakubali kiaina ya kwamba ni mwezi wako, ni matokeo yako. Huu ni mwezi ambao mashetani inatakiwa wanyamaze kimya, mapepo inatakiwa wanyamaze kimya, maadui wanyamaze kimya, kila roho inayokupinga inyamaze kimya. Saa ya shetani imepita, sasa ni zamu ya Yesu ndani ya maisha yako, zamu ya Yesu ndani ya biashara yako, zamu ya Yesu ndani ya kazi yako, zamu ya Yesu ndani ya familia yako. Simama imara. Malaika akatumwa akamwambia usiogope. Haleluya. Mgeukie neiba, mwambie usiogope, mwambie usiogope. Kuna habari ya matumaini. Mwezi wa sita ni mwezi kamili, namba kamili ya Yesu. Haleluya. Usimdharau mtu yoyote katika maisha yako. Usisubutu kumdharau mtu wa namna yoyote katika maisha yako. Tajiri wa leo ndio maskini wa kesho, na maskini wa leo ndio tajiri wa kesho. Leo nabadilisha mwezi wa sita ukawe ni mwezi wa kuinuka kwako, na wale wote walioinuka juu yako wakaporomoke, kwa kuwa ni Yesu anaenda kukuinua, ni Yesu anaenda kukubariki, ni Yesu anaenda kukusimamisha kwa jina lake Yesu yeye mwenyewe. Haleluya. Geukie neiba, mwambie ni mwezi wangu, mwambie ni mwezi wa habari njema, mwambie ni mwezi wa kuinuka, mwambie ni mwezi wa kufanikiwa kwa jina la Yesu aliye hai. Hii dunia ni duara, maisha yanazunguka. Tuwe wanyenyekevu. Leo unacho, kesho huna. Haleluya. Tunamwona Mariamu huyu, Maria anapewa habari kwa kuwa alikuwa hana, anapewa habari mpya. Na wewe leo usijidharau jinsi ulivyo. Wewe kuna mahali Mungu amekuandaa ndani ya miezi kuinuka kama tai.